Rais Ruto amewaomba msamaha kwa kizazi cha Gen Z na jamii humu nchini wakati wa maombi ya kitaifa yaliyoandaliwa katika hoteli ya Safari Park hapa Nairobi. Katika shughuli hiyo ambayo iliwaleta pamoja viongozi wa humu nchini na wa kimataifa, Rais pia aliomba mataifa ya Tanzania na Uganda msamaha kwa niaba ya Wakenya kwa kughadhabishwa na matukio ya hivi karibuni ya mwingiliano wa kisiasa kutoka kwa baadhi ya viongozi na wanaharakati wa Kenya. Matamshi yake yanafuata motisha uliotolewa awali kwenye hafla hiyo ya maombi na baadhi ya wazungumzaji waliokosoa serikali ya Kenya kwa kutokuwa na ujasiri wa kuomba msamaha inapowakosea wananchi na majirani zake.
If leaders would stand up and say to our Gen Zs, we had you arrested, and we know that had to be traumatizing, and we're sorry. We shut down the internet, and we know that that's your primary source of communication, and we're sorry. Now we want to bring you to the table so that you can have a voice, because you're no longer a child. You're an adult. And we want to begin to say, how do we begin to treat you like an adult?
However, equally, we respectfully request our children also to respect authority and also agree to be mentored and supported so that mutually, even as we respect them, hear them, apologize when we are wrong, they should equally respect older people, even if not for any other reason, simply because they are older, because there are things that you'll not learn in any college. You will only learn them in the school of life.
Ladies and gentlemen, friends, our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything. To our children, if there is any misstep, we apologize. To our neighbors, if there is any misstep that we have done, we want to build the relationship that will make our country great and will take us forward.
Tukisalia hapa hapa kaunti.